Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa kwenye jambo hili adhimu, jambo la furaha, kwa sababu kuja tu tukakabidhiwa sare moja kwa moja katika nafsi zetu tunafarajika, au sivyo wanafunzi? Au sivyo wanangu? Kila mmoja hana furaha, tuna furaha, au sivyo? Lakini kwa upekee napenda sana tumshukuru na tumwombeni dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya maendeleo anayoendelea kutufanyia. Wanangu wapendwa, nilimnong'oneza hapa mkuu wa kituo, mara nyingine ikitokezea tunakabidhi hizi sare, tukabidhi sare ikiwa na wazee wetu wako pembeni, waone ili tukio ambalo sisi Wizara ya Elimu, ofisi ya mkuu wa wilaya tunalifanya kwa pamoja, ili na wao wazidi kuwa na nguvu ya kuweza kuwasimamia nyie. Watoto wangu wapendwa, tunaona kwamba rais wetu mpenzi anatupenda, anatujengea madarasa. Ukiangalia tu kuna madarasa ambayo yamejengwa. Madarasa haya yako kila skuli. Tunatakiwa nyinyi muingie kule madarasani muweze kusoma, au sivyo? Ikiwa nyie hamtosoma, yale madarasa ataingia nani? Itakuwa hayana mtu wa kuyasomea. Ikiwa madarasa hapana mtu wa kusoma, itakuwa hatujamuunga mkono rais wetu, tutamrejesha nyuma. Rais wetu ana lengo zuri na sisi. Tumeelewana hivyo? Basi kwa sababu Mwalimu Yusuf hapa sitaongea kitaalamu zaidi, itabidi niongee vile vile kitoto, kwa vile ni watoto hawa, ili waweze kunifahamu. Niwaambie tu wanangu, kitendo hichi cha Wizara ya Elimu kupitia mradi huu wa kuwarejesha watoto mashuleni, leo hii kwa makusudi wamekuja kutupatia hizi sare, sare ambazo tulikuwa tunalalamika huko nyuma kwamba maisha yetu ni magumu, hatumiliki sare, hatuna sare za kuvaa tukenda skuli, au sivyo? Lakini leo Wizara ya Elimu, tuwapigeni makofi. Wizara ya Elimu wamesema hapana, hili ni lazima tulisimamie, kila mwenye haki ya kupata elimu aweze kupata elimu. Niwaambie watoto wangu, nafahamu kwamba kuna mambo mengi yanayojitokeza katika maeneo yenu. Tunaona kwamba kwa sababu naingia humo mitaani, naiona ile hali kwa macho yangu. Watoto wadogo mumejiajiri, mmejiajiri kwenye ubanjaji wa kokoto, mmejiajiri kwenye uuzaji wa samaki, mmejiajiri kwenye uparaji wa samaki. Sasa kupitia ajira zile ndio zinazowapelekea nyinyi musije skuli. Sasa basi, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tumesema hapana, ni lazima kila mwenye haki ya kupata elimu aje zake skuli apate elimu. Tulipita tukasikiliza changamoto ni nini, tukasikia kwamba baadhi ya wazee wanasema maisha ni magumu. Ndio maana leo hii Wizara ya Elimu ikasema hapana, turudini skuli, halafu tutatafuta namna ya kuweza kuwatafutia uniform, ya kuwatafutia mabuku, ya kuwatafutia viatu na mambo mengine yote ambayo yatakufanya wewe uweze kusoma. Basi mwambie kuanzia leo watoto wangu wapendwa, tayari mshaamua kurudi skuli, basi naombeni sana mubakie skulini ili muweze kutimiza ndoto zenu.